Well, a very good morning to you, Mark, there in our Nairobi studios.
System. That probably.
Yes, people are not getting into the gates of these premises without a mask. But inside, the number of people who have masks has actually declined. Even some of the people who are not even in masks actually is bigger than those that are in masks. I know there was that rule that had been said that people who are coming into this particular premises must have a mask, but I can only see the security officers with masks and a number of children who've been coming in, and they're being shown some of the areas that they will be sitting, and all of them are actually donned in the different colors that make up the Kenyan flag. Remember, this is the 59th Independence Day, and you will know that there is so much that we're celebrating as a country, be it politically, be it the milestones that we've hit. And the president chose this particular area because it is where the country brought down the Union Jack, and actually Kenyans celebrated the first Independence Day. So this is quite significant, not just for the country, but also for President Uhuru Kenyatta, who took time about 2 years ago, started rebuilding this place. And a story is told, I don't know how true it is, that President Uhuru Kenyatta once drove in a Probox to this Uhuru Gardens, and he saw the kind of people that were seated here, the people who are chewing miraa, people who are drinking. There was even a club here. And then there was so much that was happening. Some of those things we cannot even mention on air. And the story is told that when he went back, he called a meeting and said that how do we actually have such a place where Kenyans can come see their history desecrated the way it is being desecrated? And that is when the army was called in. And the people who even had businesses here were given about 2 hours to leave. And in that particular period, that is when the army took over and started building. Just yesterday, President Uhuru Kenyatta opened a museum here at the Uhuru Gardens. These are stories that we've heard. Some of them may have said that it is the truth, that he came in a Probox, saw what was happening and decided that this place is going to be different. So on the other side that is not actually very open to the media at this hour is that that is the museum that has been built, and the cause of that, all the four presidents that have been there this time, starting with Mzee Jomo Kenyatta, going to Moi, going to Mwai Kibaki, and now Uhuru Kenyatta, have their artifacts there. And this is where people will be coming to learn the history of this country. As it is right now, it is still under the military rule. So there is so much that is happening. But I am joined by my colleague Nick Wambua, ambaye tutazungumza naye mambo kadha wa kadha ambayo tumeona. But as it stands right now, people are still streaming in, as Melita Oletenges, our colleague, said a few minutes ago. But there is so much that is there to look forward to. This is the 59th. It is probably, I'm using the word cautiously, probably the last one by President Uhuru Kenyatta. We do not know whether the country will have the elections in August, or if somebody will be aggrieved, will go to court. And you see, all this time is going to lengthen the period that the president is going to be in power. But there's so much that is happening. But what do we expect from your own analysis, Nick?
Na bila shaka Ken, ni kama ilivyo kwa sasa, itifaki zote zilikuwa zimezingatiwa, ni kwamba ishara zote zinaashiria kwamba huenda tukawa na uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti. Maanake matayarishi yote yako sawa. Tunaona kwamba tume ya IEBC inaendelea kuwaandaa wote ambao wanagombea viti mbalimbali. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni rasmi kusema kwamba itakuwa ni sherehe ya mwisho Rais Uhuru Kenyatta ya madaraka kama ilivyo kufikia sasa, na bila shaka Wakenya kuwa wamefika kwa idadi kubwa, wanafunzi kwa watu wazima, tunaona kwamba wamewasili hapa wote wakiwa na matumaini kusikia, je, Rais Uhuru Kenyatta atakuwa na yapi ya kusema katika sherehe hizi za 59 za madaraka. Bila shaka kama Ken alivyotaja ni kwamba usalama umeimarishwa, wananchi wamefika kwa wingi, na wengi kama ilivyokuwa ama kama ilivyotangazwa ni kwamba anaingia huko basi anafaa kuwa amevalia barakoa, na hilo ni muhimu ikizingatiwa kwamba maambukizi yanaonekana kupanda ama idadi na nambari za maambukizi ya korona zinaonekana kupanda, na hivyo basi serikali imesema kwamba kwa yeyote ambaye anaingia katika ukumbi huu ni sharti awe amevalia barakoa. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani. Kama Ken alivyotaja ni kwamba ni kwa mlango tu kwamba wakiingia wanapata kuangaliwa kama wana barakoa, lakini ukiingia upande mwingine wa ndani basi Mambo yanakuwa ni tofauti kidogo, na hivyo basi ni asasi za usalama zilizo hapa kuhakikisha kwamba wote walio hapa ndani wanazingatia amri hii ya kuvalia barakoa. Kwa hivyo mtazamaji, tuko hapa, tuko ange siku nzima kuangazia kuona nani ambaye watakuwa anaalikwa hapa. Tumeona rais wa Sierra Leone Ken, bila shaka Bwana Bas amefika na atakuwa mgeni wa heshima. Inatarajiwa kwamba atakuwa hapa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Tunasubiri vile vile tuone nani wengine ambao watakuwa ni wageni waalikwa katika sherehe hii muhimu kwa taifa la Kenya, wakati ambapo tulipata uhuru, na bila shaka mengi yanatarajiwa, na tunasubiri vile vile tuone Rais Uhuru Kenyatta atakuwa na pia kusema hasa kuhusiana na kinyang'anyiro cha urais, siasa ambazo zitachezwa hapa. Bila shaka litakuwa ni swala muhimu zaidi kuliangazia kama Wakenya, na tusikie, je, mwongozo wa rais katika siasa za taifa utakuwa ni upi? Ken.